Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Msimu wa ligi kuu ulioisha ulikuwa mzuri, japo matarajio ambayo ni timu iliyokuwepo Simba hayakutimia kutokana na wenzetu kuwa vizuri. Baada ya mechi tulizodondosha ya sisi pointi za kudraw, kufungwa, wao walikuwa wanashinda. Kwa kwetu ilikuwa imetulia vigumu na hatukuvunjika moyo, japo tulihitaji paka kuchukua paka FA, japokuwa tu ndio hiyo hatukupata bahati nayo. Na naweza nikasema Yanga walikuwa kwa vizuri, hilo haliwezi kupingika, na walistahili kupata hivi vitu, na nafikiri msimu ujao Simba watajipanga zaidi. Nafikiri mpaka sasa unaona usajili wanaofanya, nafikiri wao wanahitaji kurudisha heshima iliyokuwepo katika ligi ya makombe. Mimi nilikuwa niko vizuri kwa sababu kwanza nilienda Simba kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na Aishi pamoja na Ali. Kwa sikuenda kushindana namba na Manula, na ndio maana unaona alipokuwa anacheza Ali ni sana, alipoingia ni sana mimi nilipoanza nafasi kupata pizo. Nilikuwa golikipa namba 3, nilianza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wake wa kucheza na huwezi kupingana na mwalimu kitu ambacho ameamua watu wafanye.
Pengine
Na msimu utakuwa mgumu, msimu utakuwa mgumu, na unaona kila timu inafanya usajili kwa sababu ya kujiandaa kufanya vizuri, na imani atakayechanga karata zake vizuri atafanya vizuri zaidi kwa bingwa.
Unasalia kwenye mashindano ya kimataifa, unaoneje msimu ujao na pengine utakapokuwa popote unaweza ukafanya chochote?
Yeah, najiamini popote nitakapoangukia timu kwa mashindano ya kimataifa nitafanya vizuri kwa sababu sina mashaka na uwezo wangu, na nafikiri na watu pia wanajua. Bwana, michezo mingi bwana ni mizuri, na pia nimecheza mechi ambazo sio nyingi kivile msimu huu, ambao hata nikisema hii ilikuwa ngumu ilikuwa vya hapana nitakudanganya. Nimecheza mechi chache ambazo hazina ushindani mkubwa sana. Mimi wachezaji wote kwangu ni wazuri kwa sababu kila mtu anahitaji kuona, anataka kufanya kuonyesha uwezo wake kwenye mashindano. Kwa hiyo naweza nikasema fulani fulani, lakini nitakudanganya. Lakini kwangu kila mchezaji kwangu alikuwa ni mzuri kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya performance nzuri.